Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa ajili ya siku ya 15 katika siku 22 tulizo nazo za maombi ya kuatamia ndoto zako. Kumbuka ya kwamba Mungu ametupa sehemu hii ya pili au msimu wa pili wa mwaka, na mwezi huu wa 7 tuna jambo la kumwambia Mungu ya kwamba kabla hatujaendelea zaidi tunatulia mbele za Bwana ili kuendelea kuatamia zile ndoto, yale malengo ambayo tulikuwa nayo mwaka huu, yale maono ambayo tumekuwa nayo. Yamkini Mungu akatende jambo. Usikubali huu mwaka ukapita katika hali ya kawaida. Usikubali kabisa maisha yako yakawa hayana address, hayana utambulisho. Tamani jambo litokee, tamani mbingu ishuke itende kitu kwenye maisha yako. Na kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya watumishi wako wanaosikia ujumbe huu saa hii. Ninaomba ukawe ni ujumbe wa ukombozi kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mpendwa, siku ya leo katika maombi haya ya kuatamia ndoto zako, nataka nianze kwa kusema hivi. Eneo linaweza kuwa kikwazo kikubwa sana cha ndoto zako kutimia. Eneo, mahali ambapo umezaliwa, mahali ulipooa, mahali ulipoolewa, au mahali ulipoenda kuoa, au mahali ulipoolewa, mahali ulipowekeza biashara, hata mahali ambapo unafanyia kazi, mahali ambapo pengine kuna kitovu cha elimu. Eneo linaweza likawa sababu ya wewe kukwama, ndoto zako zisitimie, likawa kikwazo kabisa. Ukashangaa uko mahali mambo hayaendi. Una mahusiano mazuri na Mungu, unaomba, unatoa sadaka, lakini bado vitu haviendi. Kumbe eneo ni muhimu sana katika kuliombea. Kuna vitu nitazungumza na wewe vikubwa leo, na nitaona jinsi ambavyo nitaenda na wewe tutakapoingia kuomba. Natamani jambo litokee katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22, maandiko yanasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Nchi ile inazaa mapoza. Kumbuka mpendwa, ardhi ndio msingi wa kila kitu. Ardhi ndio msingi wa wewe kuishi. Ndio maana Mungu alinama akabeba udongo akaufinyanga akakutengeneza wewe. Kwa hiyo asili yetu ni kwenye ardhi. Mungu akatupulizia pumzi ya uzima, pumzi ya uhai. Ndio maana tunaishi. Mtu ni roho mwenye nafsi iliyo hai anayeishi katika mwili. Kwa hiyo ujue kabisa ya kwamba kila kitu asili yake ni ardhi. Tunapoona vitu vikitokea viko ardhini, bahari iko juu ya ardhi, mimea, mashamba, kila kitu, fedha inapatikana kwenye ardhi, madini yanapatikana kwenye ardhi. Kwa hiyo ardhi imebeba kila kitu cha maisha yako. Nakumbuka ya kwamba ardhi ni roho, na ndio maana katika Yeremia 22 ule mstari wa 29 tunapoanzia pale anasema, e nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Kwa hiyo ardhi ni roho, ardhi inasikia, inaambiwa andikeni habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Kwa hiyo eneo linaweza likabeba uharibifu, eneo linaweza likabeba umaskini, eneo linaweza likabeba magonjwa, eneo linaweza likabeba roho ya kukataliwa, eneo linaweza likabeba uchawi na ushirikina, eneo linaweza likabeba mauti na ukaishi hapo. Kama hutaangalia vizuri, unaweza ukajikuta uko mahali pabaya sana. Katika kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema ya kwamba napajua mahali ukapo pana kiti cha enzi cha shetani. Manake umekaa katika eneo ambalo adui ameweka kiti chake cha enzi, hautaweza kufanikiwa. Tunatamani mpendwa, tunapoomba pia Mungu ashughulike na kila eneo lililobeba baraka zetu. Kwa hiyo kile kitabu cha Wafalme wa Pili nilichosoma, ile sura ya 2 mstari wa 19, anasema maji yake hayafai, nchi inazaa maposa. Mstari wa 20 akasema, nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa maposa. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Nisikilize mpendwa, ya kwamba hili eneo ukilitazama kwa macho ya kawaida ni eneo zuri sana, ni eneo ambalo kila kitu kimekaa vizuri. Unaweza ukasema eneo hili linafaa kuwekeza kampuni, naweza kujenga shule, taasisi, naweza kuweka benki hapa, naweza kuweka eneo la biashara, naweza kujenga nyumba za wapangaji, naweza kuweka nyumba ya ndoto yangu, naweza kufanya kitu kikubwa mahali hapa. Lakini mpendwa, kabla hujafanya kitu, nataka nikwambie, omba sana juu ya eneo, omba sana juu ya hiyo ardhi. Jaribu kutafuta historia ya kwamba nini kipo kwenye hiyo ardhi. Kuna kipindi ambacho Yoshua alipita kwenye hili eneo, kuna jambo alitamka kwenye hili eneo, nitakwambia kadri ninavyokufundisha huku mbele. Na lile tamko aliloachilia lilivuruga kila kitu kwenye hili eneo. Kwa hiyo kuna kipindi kingine ambacho matamko tu yanaweza yakavuruga hatima ya mahali. Anasema ya kwamba huyu mtu alienda kwenye kile chanzo cha tatizo, kwenye chemchemi, akaenda kwenye kile kitovu cha uharibifu, akatoa matamko, hakutatoka tena kufa wala kuzaa maposa. Kwa sababu unaweza ukawa una akili, una fedha, una mtaji, lakini eneo likakufelisha. Unapoziombea ndoto zako, unapoziatamia ndoto zako, natamani kila unachofanya kilete faida kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie watu 12 walitumwa kama wapelelezi waende kwenye nchi ya Israeli ili wakaipeleleze. Alafu uone jinsi watu 10 walivyoleta habari ambazo ni mbaya, kasoro mtu mmoja tu anaitwa Yoshua na Kalebi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu 13:22, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipeleleza kati yake, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza, ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Angalia, anasema ni nchi inayowala watu, yaani ni nchi ambayo ukiweka biashara lazima ife, ukiweka tu shule haitasogea. Na kuna mtu kabisa umekaa kwenye hilo eneo, kuna mahali ukiweka hata kama ni nyumba ya makazi haiendi. Kuliko ikamilike mtu atakufa, kuliko iendelee mtu ataondoka. Kwa sababu nini? Ile ardhi imebeba mauti. Anasema ni nchi inayowala watu, manake hakuna unachowekeza pale kikakaa. Ndio maana kabla ya kuweka kitu chochote mahali lazima uombe, lazima uombe toba kwa ajili ya hilo eneo, lazima umlingane Bwana, lazima umwambie Mungu kwa habari ya hilo eneo. Usiende tu ukaweka nyumba, usiende tu ukaweka biashara, usiende tu mpendwa ukaanza kusimama na kufanya vitu vya kimaendeleo. Anza kuomba, omba rehema juu ya hilo eneo, mwambie Mungu, yawezekana hili eneo limebeba mauti, watu hawafanikiwi, watu hawaendelei, lakini Mungu umenileta hapa, ninaomba damu yako ihusike ninachoenda kufanya hapa, komboa hii ardhi, hata kama ni ardhi iliyobeba magonjwa, iliyobeba laana, iliyobeba mkosi, unaenda kupona kwa jina la Yesu. Nataka nikuombee sana, nataka nikuombee katika msimu huu ambao unakwenda kufunguliwa kupitia maombi haya. Mungu akusaidie, Mungu aseme na wewe. Yamkini mpendwa, ulikuwa hujaelewa, unakuwa tu na biashara, unaenda unaweka biashara mahali, umeweka tu biashara, kumbe aliyekuwepo hapo alikuwa anatumia nguvu za giza, amechimbia uchawi ndani, amechimbia kichwa cha mtu ndani.
Kuna namna alibeba damu ya mtu akamwaga kila mahali. Kwa hiyo mauti iko eneo. Wewe unakuja ni mtumishi wa Mungu, unaweka biashara kwa sababu umeona frame ni kubwa, eneo ni kubwa, ukaweka tu. Ulipoweka mauti ikakudaka, kila kitu chako kinakufa. Kuna mahali pengine unakuta ardhi imebeba laana, watu hawazai kabisa. Au kwenye familia unakuta kuna vichaa wasiopungua hata 30 hata wangapi, lakini ukiingia hapo tu ghafla tu unakuta hilo eneo linavaa maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue kabisa ya kwamba eneo linaweza likawa kikwazo cha ndoto zako kutimia. Kuna mahali ukienda ni mafarakano tu, na hasa kwenye familia zetu. Unaweza ukawa una hela, unaweza ukawa una cheo, una fedha nyingi, kila kitu unacho, lakini ndoa inakuwa ndoano. Matatizo ni makubwa. Unajiuliza nini kiko hapa, lakini jibu ni moja tu mpendwa, eneo linaweza likawa kikwazo cha kuatamia ndoto zako. Ndio maana hata kama ni kuku anaenda kuatamia, hatamii mahali popote, anatafuta mahali ambapo ni pazuri, na yule anahisi mahali ambapo anajua hakuna vitu vinafikia hilo eneo, anatulia hapo. Mahali ambapo anahisi kabisa hakuna vitu vinapita pita hapo, nyoka hawapiti, watu hawapiti, anatafuta kona yake nzuri, anatulia pale, anatamia kimya kimya mpaka anakuja kupata vifaranga. Katika siku 22 za kufunga kwa kuku anakuja kupata matokeo mazuri. Ni lazima ifike mahali mpendwa, ujue kabisa hivi vitu ni lazima uombe. Usinyanyuke tu na kwenda unasema nakwenda kazini, nakwenda kwenye biashara, nakwenda kwenye utumishi, lakini hilo eneo limebeba nini? Kuna maeneo ambayo yanaua kila baraka ya mtu, hakuna kitu kinawekezwa pale. Kuna vitu vingine unakuta hata ardhi huwezi ukashika hela kwenye hilo eneo, kuliko ukae na hela unaweza ukafa. Kwa hiyo ombea hiyo ardhi, ombea hilo eneo na Mungu atakusaidia. Tumewahi kukuta watu wanaingia kwenye ofisi wanakutana na vita si ya kawaida, wanakutana na mashambulizi si ya kawaida, na wakati mwingine hawajui waombeje. Kumbe waliotangulia kuna vitu ambavyo vimekuwa hapo. Mimi naomba nikusaidie sana, naomba nikusaidie sana. Tunapoenda kuatamia haya maombi, natamani pia ushughulike na eneo. Eneo linaweza likasindikwa, eneo linaweza likalaanika, ardhi ikabeba maangamizo kwa ajili ya maisha ya mtu. Ni damu ya Yesu tu inayotusaidia. Na neno la Mungu linasema kwenye ile Zaburi ya 107 mstari wa 20, hulituma neno huwaponya watoa watu kwenye maangamizi. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 19 na Matendo ya Mitume 3:19 asema, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo toba juu ya eneo inaweza ikaleta majira ya kuburudishwa, na ndio tunatamani ndoto zako zikapate kutimizwa pale. Kitabu kile cha Yoshua 6:26, kama nilivyosema hapo mwanzo, Yoshua 6:26. Na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Ni mtu alikuwa pale anaitwa Yoshua. Alienda pale Yeriko baada ya kuangusha ile ngome ya Yeriko, na akatamka pale akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yeyote atakayeinuka na kujenga tena Yeriko, manake na kuendeleza mahali hapa. Yani manake neno la ufilisi, neno la ufukara na umaskini linaachiliwa juu ya eneo. Watu wengi hawajawahi kujua hilo, watu wengi hawajawahi kujua maana yake, lakini mimi nataka nikusaidie. Anasema atakaye kuja na kuendeleza hapa, kwanza alaaniwe, alaaniwe, alaaniwe mbele za Bwana atakayeinuka na kujenga hii Yeriko. Nini kitatokea? Anasema atakapokuwa anaweka msingi, mzaliwa wake wa kwanza atakufa. Manake mzaliwa wa kwanza ni lango. Ndio maana mzaliwa yote wa kwanza akiwa sawasawa, wale wengine wote wanaokuja huku nyuma wanakuwa sawa.
Mzaliwa wa kwanza akiwa vibaya, wale wote wanaokuja huku nyuma wanakuwa vibaya. Kwa mzaliwa wa kwanza ndani yake kuna nguvu ya kusababisha vitu vipite, na tunatamani vitu vipite vyema kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi nini kimetokea, lakini nakuombea wewe unayenitazama na wewe unayenisikia ya kwamba mzaliwa wako wa kwanza kwenye malango yako awe ni lango la baraka, na mtu mmoja aseme amen kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema wakati wa kuweka malango ya mji sasa, malango ya nyumba, anasema mzaliwa wake wa kiume aliye mdogo na afe. Manake lango linaondoka. Mzaliwa wa mwisho amebeba ulinzi kwenye familia. Ndio maana kwenye familia zetu mtoto wa mwisho mara nyingi huwa anabaki pale nyumbani, kwa maana yake ndani yake kuna ulinzi, ili wale wanaotawanyika huku na kule wanaporudi wakute nyumbani kumekaa sawa, nyumbani kumeendelea. Huyu ana karama ya ulinzi, ana karama ya kuweka vitu, kuvilinda visipotee. Wale wanaotawanyika huku na huku wanaporudi wakakuta mzaliwa wa mwisho, wanakuta nyumbani kumekaa sawa. Ana karama ya ulinzi. Ndio maana utaona unapobeba ujauzito ukapata mtoto, ni lazima ujue kumtamkia mambo mazuri, kumtamkia mambo ya baraka, kumtamkia mambo ya kuvuka. Kila uzao una kitu ulichobeba. Maandiko hapa yametuambia juu ya mzaliwa wa kwanza na imetuambia juu ya mzaliwa wa mwisho. Kwa hiyo jifunze kuelewa ni nini kimebebwa kwenye malango yako. Sasa neno limeachiliwa na ardhi ikawa imebeba. Na ndio maana alikuja mtu ambaye anaitwa Betheli, anaweka tu mala Segubu akawa amekufa kabisa. Na kuna mtu alikuja akaweka hapa, akaweka makazi yake hapa, na neno hili likatokea kabisa. Kwa hiyo natamani nikwambie kabisa ya kwamba Mungu huyu ambaye tunamwomba katika kipindi hiki hatokuacha. Na mimi nataka nikaombe juu ya damu ya Yesu, juu ya eneo lolote ambalo umekaa, ikiwa limebeba mauti, limebeba uharibifu, Mungu akusaidie na Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako na asante kwa ajili ya neno hili ambalo limeachiliwa kwenye maisha yake. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninaomba toba juu ya hiyo ardhi. Ninaomba toba juu ya wote walioimiliki toka misingi yake kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna maagano, ikiwa kuna uchawi, kuna madhabahu, kuna magonjwa, kuna mauti ambayo imekaa kwenye hiyo ardhi, ikiwa ni ardhi iliyonajisika, inayoua biashara, inayoua watu, inayoua maono, elimu, ndoa na mahusiano, kwa damu yako Yesu tunaomba toba, tunaomba toba. Damu yako Yesu ikaponye, damu yako Yesu ikaponye, damu yako Yesu ikaponye katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ardhi ikaponywe, hilo eneo likaponywe, hiyo ardhi ambayo ameweka biashara, hiyo ardhi ambayo ameweka makazi, hiyo ardhi ambayo ameweka msingi, hiyo ardhi ambayo ameweka e Bwana maono yake, kwa jina la Yesu Kristo tunatamka ya kwamba kuanzia sasa hiyo ardhi ikakombolewe kwa damu ya Yesu Kristo, uharibifu ukaondoke kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu Kristo. Madhabahu yote ya adui, madhabahu ya kuzimu tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunapindua pindua viti vya enzi vya adui, viti vya mateso, roho za umaskini, roho za ukataliwa, kwa jina la Yesu Kristo tunakataa kwa damu ya Yesu. Tunaruhusu kibali chako sawasawa na Matendo ya Mitume 3:19. Umesema Bwana unasamehe, unarejesha nyakati za kuburudishwa. Ninaomba e Mungu, nyakati za kuburudishwa zije kwa watu wako msimu huu wa mwezi wa 7, na tunapoendelea mwisho wa mwaka, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, wingu lako e Bwana likawe upande wetu, watu wako akakuone katika nguvu, katika uweza, katika ishara na hata katika miujiza, katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa, uwe na siku njema. Hakikisha ujumbe huu unashare na watu wengine ili waweze kupokea neno hili. Kumbuka ni siku ya 15. Nikukaribishe tena siku ya 10 Na kwa msaada wa maombi, angalia hapa kuna namba, basi unapopiga sisi tuko tayari kuomba pamoja nawe. Share, like, subscribe, comment. Kuna kengele iko hapo, nenda kaigonge na utaona kabisa ukipata mahubiri yetu kila inapoitwa leo. Mungu akubariki. Amen.